Naam, klabu ya Young African imekuja na taarifa mpya na hiyo yote ni baada ya kufika hatua ya nusu fainali ya michuano ya Muungano Cup ambayo inafanyika kule visiwani Zanzibar. Sasa je, Young African kwa nini wamekuja na taarifa hii mpya? Tunaileta hapa Tubone Media. Na je, Young African nini mpango wao kwenye hii michuano ya Muungano Cup? Pia tunakuletea hapa Tubone Media ili uendelee kupata taarifa mpya ambazo Young African wanatoa, basi tunaleta hapa Tubone Media. Cha msingi ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo zaidi utayapata hapa Tubone Media. Kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tunaenda kule visiwani Zanzibar ambapo Young African amesafiri kutoka Dar es Salaam kwenda visiwani Zanzibar kushiriki michuano ya Muungano Cup ambayo inafanyika kule visiwani Zanzibar, ambapo Young African tayari amefuzu hatua inayofuata, yani hatua ya nusu fainali, na sasa anaenda kukutana na wahasimu wao kwenye Mzizima Dabi ni Azam FC. Sasa kuelekea mchezo wao mgumu dhidi ya Azam FC, maana hii huku kwenye NBC Premier League ni Mzizima Dabi ambapo wanakutana Young African na Azam FC, lakini sio ni NBC peke yake. Leo hii wamekutana visiwani Zanzibar kwenye hatua ya nusu fainali ya Muungano Cup ambayo inawakutanisha Young African na Azam FC. Je, nini kitajiri? Tunasubiri dakika 90 za mwamuzi, lakini vitu vyote ambavyo vitajiri tunakuletea hapa Tubone Media. Sasa kuelekea mchezo huo, afisa habari Ali Shabani Kamwe ambaye ameweka wazi na ametoa taarifa mpya kuhusiana na mechi hiyo, kwani ukianza kuangalia before, kabla mechi hiyo haijakutana huko visiwani Zanzibar kwenye mechi iliyopita dhidi ya Azam FC na Young African kwenye NBC Premier League, Young African walidondosha pointi 2, yani walisale mbele ya Azam FC, ambapo sare hiyo iliisha 0-0. Sasa kwenye NBC Premier League Young African ameshinda michezo 7 mbele ya Azam FC, yani hii ni head to head, na wakienda sare mara 2 huku Azam FC akishinda mara 3. Na ukianza kuangalia Young African ndiye mbabe, ameshinda mara 7 mbele ya Azam FC. Na mchezo wa mwisho wa NBC Premier League ambao ulipigwa pale katika dimba la Azam Complex ambapo Young African alishindwa kutamba mbele ya Azam FC. Sasa kuelekea mchezo huo, Ali Shabani Kamwe amekuja na taarifa mpya, na hii yote ni kisasi na inaitwa Kisasi Day kuelekea mchezo huo, kwani kwenye NBC Premier League Azam na Young African walitoshana nguvu. Sasa bato lao la Mzizima Dabi linahamia kule visiwani Zanzibar. Naam, sasa kuelekea mchezo huo wa Mzizima Dabi ambao unawakutanisha Young African na Azam FC kule kwenye dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar, na hii yote ni Muungano Cup. Sasa kuelekea mchezo huo, Ali Shabani Kamwe ametoa taarifa mpya kwamba hii dabi inaitwa ni Kisasi Day, ambapo Young African wana kisasi kikali mbele ya Azam FC, na hii yote ni baada ya kutoa sare ya bila kufungana kwenye NBC Premier League. Sasa kisasi chao na dabi yao inahamia kule visiwani Zanzibar. Sasa je, kati ya Young African na Azam FC nani ataweza kutamba mbele ya mwenzake? Tunasubiria dakika 90, na mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwa Young African, kwani wanajiweka fiti kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo hapo tarehe 3 ambao unawakutanisha watani wa jadi wa Simba Sport Club na Young African. Na ikumbukwe timu zote hizi mbili ambazo zitakutana kwenye dabi ya Kariakoo, Simba na Young African, zote zinashiriki michuano ya Muungano Cup. Sasa kuelekea hatua inayofuata ya nusu fainali kati ya Azam FC na Young African, inahitaji mshindi mmoja tu ambaye atafuzu kwenda hatua ya fainali. Je, kati ya Young African na Azam FC nani atafuzu kwenda hatua inayofuata, yaani hatua ya fainali? Sasa kuelekea mchezo huo, mashabiki wa Young African, mashabiki wa mpira wamekuwa na komenti nyingi.
Sana na bila kuwatupa mashabiki wa Azam FC pia nao wamekuwa na komenti nyingi sana. Mashabiki wa Azam FC wao wanasema kwamba timu yao ni bora na wanaitakia Azam FC ushindi wa goli nyingi, lakini bila kusahau mashabiki wa Young Africa nao hawapo nyuma, wamesema timu yao ni imara zaidi, wanaitakia Young African ushindi wa goli nyingi. Lakini wewe unayetutazama, wewe unayetusikiliza, bado hujatuambia wewe, je, unaitakia timu yako ushindi au timu yako ya Young African au timu yako ya Azam ushindi wa goli ngapi? Tukutane kwenye comment hapo, lakini pia utuambie, je, unaitakia timu yako ushindi ukiwa mkoa gani? Tukutane pia kwenye comment hapo, lakini pia nikukumbushe tu, wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media. Kwa kusubscribe, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo. Hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone. Hadi wakati mwingine, bye bye.